Ebwana, karibu kwenye channel yetu ya Top 5 TZ. Kama kawaida, leo tumekuletea list ya matajiri wakubwa zaidi Tanzania kwa mwaka 2024. Moja kwa moja usisahau kucomment, like na kusubscribe ili tunapotoa video unaendelea kuwa pamoja nasi. Ebwana, tukianza na listi namba 5 tuna Abdulaziz Abood. Huyu ni mmiliki wa viwanda vingi, lakini pia pamoja na umiliki wa viwanda anamiliki mabasi. Abdulaziz Abood ana umri wa miaka 61. Huyu makazi yake yako Morogoro na biashara zake nyingi anazifanyia toka Morogoro. Ana mabasi mengi sana zaidi ya 30 yanayotoka Dar es Salaam, yanaenda Dodoma, yanaenda Arusha, yanaenda Mbeya, na anajulikana sana kwa muda mrefu. Huyu jamaa alikuwa ni tajiri, lakini ndo amepanda kwenye top 5 kwa mwaka huu. Ana utajiri wa USD bilioni 1.1 sawa na hela ya Kitanzania trilioni 2.8, trilioni 2.8. Namba 4 kuna Rostam Aziz. Rostam Aziz ni tajiri mwenye miaka 54. Ana asilia ya Kihindi lakini ni Mtanzania, full registered. Ana utajiri wake umetokea kikubwa kutokana kuwa na hisa nyingi kwenye kampuni ya Vodacom wakati anaingia nchini hadi sasa hivi amekuwa pamoja na kampuni ya Vodacom. Ukiachana na kampuni ya Vodacom, yeye ametoka kwenye familia ya wachimbaji wa madini ya dhahabu na almasi, lakini pia familia yake wanamiliki sana viwanda vidogo vidogo, wanazalisha kwenye viwanda, wanazalisha kwenye migodi, lakini pia hizo hela wanawekeza kwenye hisa za Vodacom. Ana utajiri wa bilioni 1.2 sawa na trilioni 2.9 za Kitanzania. Namba 3 ni mtu ambaye hukutegemea, anaitwa Ali Mafuruki. Ali Mafuruki ni CEO ya Mwananchi Holdings. Ana miaka 65, huyu ni ngozi nyeusi. Utajiri wake mkubwa ni kwamba alikuwa kiongozi wa makampuni mengi sana nchini na nje ya nchi, na utajiri wake mkubwa ameutengenezea nchini Kenya. Yupo sana kwenye makampuni ya media na makampuni ya energy, na utajiri wake ni USD bilioni 1.3 au hela za Kitanzania trilioni 3.5. Namba 2 ni Said Salim Bakhresa SSB. Huyu hapa wote tunamjua ni CEO wa Bakhresa Group ambao ni kampuni ya kifamilia. Ana miaka 74 lakini ana mafanikio makubwa sana kutokea kwenye viwanda vya vyakula vidogo vidogo, usambazaji wa vyakula na juice na maji. Lakini huyu ni mtu mwenye asili ya kutoka Zanzibar. Baada ya biashara zake kukua, akaja bara na akaenda kuzikuza zaidi biashara za bidhaa za Azam na bidhaa zote za Bakhresa Group. Ana utajiri wa bilioni 1.4 sawa na trilioni 3.78 za Kitanzania. Bilioni 1.4 USD, lakini trilioni 3.78 za Kitanzania. Namba 1 ni tajiri mkubwa, tajiri wa Simba, anaitwa Mohamed Dewji. Huyu ni mwekezaji mkuu na mwekezaji mkubwa wa Simba kwa muda mrefu. Ana umri mdogo wa miaka 48. Alikuwa bilionea kabla hata hajaingiza miaka 30, lakini chimbuko ya hela zake ni kwamba yeye ni mmiliki na CEO wa viwanda vya Mo au zamani vilikuwa vinaitwa Metel. Ana utajiri wa almost bilioni 1.3 USD ambayo inakuja kuwa takriban trilioni 4 cash. Lakini pia fun fact kuhusu Mo, watu wengi hawajui, alikuwa ni mbunge, member of parliament kutokea Singida, ambako ndo chimbuko la familia yao ni kutokea huko Singida, ila baada ya biashara zao kukua za viwanda wakaenda Dar es Salaam wakaweka headquarters, alafu sasa hivi wapo katika kuexpand wafike hadi nchi za nje ambazo zinatuzingira kama Rwanda, Zambia, Congo. Wanapeleka juisi zao za Mo, wanapeleka bidhaa zao nyingi sana. Of course kama ulivyoona kwenye list yetu imekaa sana watu wengi ambao wametoka kwenye familia za kitajiri. Kwa mwisho wa siku tunachoangalia sio hela ya mtu mmoja, tunaangalia jumla ya equity na net worth ya hiyo kampuni. Bwana, usisahau kucomment, like na kusubscribe ili tunavyoendelea kutoa video kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata na unakuwa wa kwanza. Pia hapo bwana chini comment mawazo yako juu ya hii list na pia ungependa tufanye video ya aina gani. Ciao.